Oya, mambo vipi mzee?
Safi, unakuaje?
Sherehe sio yenu, lakini tunaona kwamba mmekuja na nyinyi mnashangilia zaidi. Nini kimekuhamasisha labda?
Sisi bwana tunapenda football cha kwanza. Tunapenda kuona vitu vizuri vizuri vikiwa vinaendelea uwanjani. Tunakuja kuangalia na wenzetu kama wanafanya nini. Lakini kiukweli bwana leo kimeumana. Leo kimeumana. Alafu mimi na swali langu moja tu. Yaani kwani wao wenyewe wanasemaje? Wao wanasemaje?
Wakina nani hao?
Yaani wao wanasemaje?
Wakina nani?
Yani Utopolo wanasemaje? Yaani Utopolo wao wanasemaje? Yaani wao wenyewe wanasemaje? Maana sisi wachukue screenshot za walivyokuwa hapo kileleni. Unajua ile screenshot wapo kileleni. Sawa? Wachukue wazihifadhi. Sawa? Wakati hapo kileleni kwamba tulikuwa hapo kimataifa tumerudi. Sawa? Wenye nchi yetu, wenye ligi yetu, wenye mpira wetu, wenye nafasi yetu, tumekaa sehemu yetu.
Exactly.
Kama unanielewa?
Maanake safari ya ubingwa ndo tayari.
Ehe. Yaani hapa nikwambia kitu. Unajua gari ikikaa kwenye gia, yaani wewe simami. Yaani bro, katika vitu ambavyo wamefeli.
Wameisha. Akifupi mtoto halali na hela.
Goli la Prince Dube.
Hela sokoni.
Unajua goli la Prince Dube, kuna mtangazaji mmoja ta Baraka Mpenja. Huwa anasema jezi lina voti 800,000. Lina uzito wa kilo 20. Lina uzito wa kilomita, lina uzito wa kilo nyingi hizo. Nchi inasimama kidogo. Umeona? Sasa kiufupi yani huaga nataka niseme kitu kimoja. Huwa wanasemaga, jamani sikilizeni. Kuna mtu mmoja wanasemaga yeye ni duka. Je, alofuatia sio duka? Jamani leo sema kimeumana. Kimeumana. Jamani.